Kilimo cha tumbaku ni kilimo ambacho wakulima wetu wanatumia muda mrefu sana kufanya kazi. Muda karibu wa miezi 9 mpaka 10 mtu yuko kazini kila siku. Sasa hapa katikati wamezuka watu wanaitwa walanguzi wa tumbaku. Ninafahamu sisi wakulima tuna shida zetu, na kwa sababu tuna muda mrefu wa kufanya kazi pengine bila mapato, watu wasiokuwa na uadilifu wanatumia nafasi hiyo kuwanyonya wakulima. CCM na serikali yake haitakubali jambo la namna hiyo. Wastani wa masoko ya leo maeneo mengi, juzi nilikuwa pale Mkolye, mheshimiwa diwani wa Mkolye unafahamu, wastani wa masoko unakwenda kwa dola zinazolipwa, mkulima analipwa karibu 6,000 mpaka 7,000 kwa kilo moja, lakini watu wanatumia shida za wakulima, wanakwenda wanachukua vishada vile vizuri vyenye bei kubwa, kilo moja shilingi 2,000. Mungu hawezi kuwasamehe watu wa namna hiyo. Nawaambieni, utajiri wa namna hiyo mnaoutafuta kwa dhuluma hauwezi ukawa na baraka, na Mungu atawapa filisi muda sio mrefu. Acheni kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo ninalisema kwa mkoa mzima, Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na serikali. Tunamuunga mkono Waziri Bashe, tunamuunga mkono mkuu wa mkoa. Na kwa kweli mtu yoyote atakayefika mahali akakamatwa asije CCM kusema mimi naonewa. Kwani mali lazima, yani mali, wewe mali kama unayo mali tayari si inatosha? Unataka uwe namna gani? Uweje? Unataka uwe na fedha nyingi kiasi gani? Watu turidhike na fedha. Hata biashara kwa viongozi wa madhehebu ya dini wameshatuambia, utafanya biashara usiweke riba kubwa. Wewe unataka shilingi moja izae shilingi 10. Mungu hawezi kukufikisha mahali pazuri. Nalisema hili kwa uchungu kwa sababu najua kazi ya tumbaku. Sasa nilifurahishwa sana pale Mkolye. Sana. Nimekuta wana mpango kwenye chama cha msingi, na nimemwambia mrajisi jambo hilo lienee mkoa mzima kwenye AMCOS zote, kwa maana ya vyama vya ushirika vya msingi. Pale wanaanzisha SACCOS kwenye hicho hicho chama, wakulima wanachangia SACCOS ile. Ile SACCOS yao ni chama ambacho kinaweka akiba, lakini vile vile kinaweza kikatoa mikopo kwa wakulima wale wale. Kwa hiyo vile vipindi vya shida, mkulima anahitaji fedha, anakopeshwa na chama chake hicho hicho ambacho kiko ndani ya chama cha msingi. Kwa hiyo anakopeshwa kwanza kwa riba ndogo sana ya kulinda akiba yake. Tukifanya hivyo, maana yake wakulima wetu ambao wana shida ndogo ndogo, ameuguliwa, hana fedha, atakuja kuchukua fedha, atamaliza matatizo yake. Anataka kupeleka mtoto shule, atakuja kuchukua fedha, atamaliza matatizo yake, alafu mwishoni anakuja kulipa bila kuumizwa. Nalihamasisha jambo hili mkoa mzima ili kuondoa migogoro na matatizo kwa wakulima wetu.